Almuttaqun. Ayuha alahibba, nimekwisha kuhusieni mwanzo, narudia katika hutuba ya pili kukusisitizieni, lazima kuingia kwenye Ramadhani na mambo mawili, ala wa humal mahabbatu warahma. Mawili yenyewe ni mapenzi pamoja na huruma. Ndugu Waislamu, katika jumla ya huruma zitakiwazo katika mwezi wa Ramadhani ni kuwasaidia wanyonge. Kila mmoja achukue huruma ya kuwasaidia wanyonge. Muislamu mwenzangu, nakusihi usile nyumbani kwako futari aina 3, 5 na kuna wengine mpaka 10, na huku unajua Muislamu mwenzako pembeni hana hata sukari ya uji, na wewe ukawa umeridhika. Ukiridhika hivyo, we umeachwa nyuma na mwezi wa Ramadhani. Bali sio kuachwa nyuma tu, umekuwa sio Muislamu kabisa. Atakayelala kashiba uwingi wa futari, amelala ameshiba ukubwa wa daku, jirani yake hana kitu, na yeye anajua Ramadhani haikumhusu. Bali kwa lugha nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo sio Muislamu. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, Mtume amesema, ndugu Waislamu, anasema laisa bimu'mini, laisa bimu'min man bata shab'anu wajaruhu bijambihi ja'iun wa huwa ya'lamu. Si Muislamu kabisa. Waislamu, hii ni lugha ya Mtume Muhammad, anasema sio Muislamu kabisa mtu yoyote atakayekesha ameshiba, akalala kashiba, jirani yake pembeni ya nyumba yake analala na njaa, na yeye huyu anajua. Bora uwe hujui. Na kwa bahati nzuri siku tunajuana, maisha yalivyo tunatambuana. Anajua kabisa mtu hali ya jirani yake, hana kitu maskini, amekosa hata sukari ndogo ya kutia kwenye uji tu ameikosa, na we unalala umeshiba. Mtume anasema we sio Muislamu. Na nyote mnajua Ramadhani inawahusu Waislamu. Ukishakuwa huna huruma kiasi hicho, wewe sio Muislamu. Yakulu sallallahu alayhi wasallama, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ebu wahurumieni viumbe wa Mungu walioko hapa ardhini, na nyinyi atakuhurumieni Mwenyezi Mungu ambaye ufalme wake uko mbinguni. Wahurumieni waja wa Mwenyezi Mungu. Idha aradtum rahmati farhamu khalqi. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, kama mnataka huruma zangu mimi Mola wenu, wahurumieni viumbe wangu. Idha aradtum rahmati farhamu khalqi, mkitaka huruma zangu hurumieni viumbe wangu. Allah anataka wewe uwe mwakilishi wake wa kuwahurumia waja wake, na wallahi ukiwahurumia waja wake, na wewe inua mikono kusubiri kupokea huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huruma kwenu hazitoshuka wallahi, ikiwa nyinyi hamna huruma kwa viumbe wenzenu, kwa jirani zenu, kwa watoto yatima, kwa watu wanyonge. Huruma kwa Mungu hamtopata. Tayib, kuna huruma moja inafanyika katika mwezi huu na lazima niieleze vizuri katika hotuba hii. Jambo jema, fabiha wa ni'mat, ni ile huruma ya kufuturishana. Waislamu katika mwezi huu wanayo sunna nzuri iliyoasisiwa na Mtume Muhammad, sunna ya kufuturishana. Jambo la kheri kama hilo ni kufuturisha watu mwezi huu, na Mtume kasema, man aftara saiman, man aftara saiman kana lahu min al-ajri mithli ajri as-saimi min ghairi an yankusa min ajrihi shay'a. Atakayemfuturisha mfungaji huyo atapata malipo sawa na yule mfungaji. Ukimfuturisha mfungaji, yesi amefunga, analipwa yale malipo anolipwa yeye, na yanachukuliwa kama hayo unalipwa na wewe uliyemfuturisha. Kwa hiyo kama na wewe umefunga, unakuwa na malipo ya saumu mbili. Saumu yako wewe unalipwa na saumu nyingine kwa kitendo cha kumfuturisha aliyefunga. Ni sawa na kurusha jiwe moja ukapata ndege zaidi ya mmoja. Wewe umefunga, unafuturisha watu. Uridu an unabbiha lakum shay'an. Hapa ni wakumbusheni jambo ndugu zangu, kufuturisha watu maana yake ni kuhakikisha kile cha kwanza anachotia mdomoni mfungaji iwe wewe ndiye umempa, ili uambiwe umemfuturisha mtu. Na kwa hakika yale malipo ya kufuturisha mtu uyapate, hakikisha kile cha kwanza anachoachia saumu yake kile.
Kama ni koko ya tende, kama ni maji kidogo, yale uwe wewe ndiyo uliyompa. Kama ametoka msikitini umealika watu, njooni mfuturu kwangu, lakini msikitini watu wamekula tende, wamekunywa na maji, kwako hawaji kufuturu, kwako wanakuja kula. Na watu wengi huhisi wamefuturisha watu, kumbe wamekwenda kuwalisha chakula. Na kulisha chakula watu sio mbaya, ni katika kheri pia. Afshu salama wa at'imi ta'ama wa salli bil-laili wan-nasu niyam. Mtume kasema lisheni watu chakula, na mkiwalisha chakula msiwadai malipo. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Kulisha chakula ndiko, lakini lengo lako kama ni kufuturisha mtu, waambie hivi, ndugu zangu, we bwana na bwana, leo mimi naomba mfuturu kwangu na kualikeni tufuturu pamoja, lakini tafadhalini nawaomba saumu yenu muje muiache nyumbani kwangu. Ile saumu yenu mtakayotoka cha kwanza kutia kinywani, hichi mje mfanye kwangu. Wakitekeleza hivyo, wewe ndio umewafuturisha watu hawa. Ikiwa watakula tende msikitini, hujawafuturisha, umekwenda kuwalisha. Yale malipo ya kufuturisha mtu wewe utakuwa huyapati yale, kwa sababu hukuwafuturisha ala hakika, wewe umewalisha. Jengine ambalo ni muhimu sana kulijua, Waislamu wenzangu, katika dunia hii kuna mambo yanaitwa bora na mengine huitwa bora zaidi. Ukifanya comparison, kuna mambo bora na bora zaidi. Hiki ndo kipengele cha mwisho cha hutuba hii, naomba mkichukue vizuri. Kuna bora na bora zaidi, na binadamu yoyote yakiwekwa mbele yake mambo moja bora na jengine bora zaidi, akili ya sawasawa hawezi kuchagua bora, atachagua bora zaidi. Basi na upande wa Allah yako mambo bora na mengine bora zaidi. Hebu njooni eneo la kufutarishana. Ukiwaita watu nyumbani kwako 10, 20, 30, ala hasabi taqatika, ukawaalika nyumbani kwako wakafuturu na wewe, hili ni jambo bora, lakini sio bora zaidi. Hili la kuwaita ni bora na sio bora zaidi. Mtakuwa na khiari yenu Waislamu kuanzia kwenye hutuba ya leo, mchague bora au mchague bora zaidi. Kwa nini hili ni bora na sio bora zaidi? Sio bora zaidi kwa sura tatu. Sura ya kwanza, miongoni mwa unaowaita kuja, maana katika sheria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshatuambia miongoni mwa haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake, ijabatuhu idha daahu, ni kumuitika Muislamu akikuita. Muislamu akikuita kwake, we kumuitika sio khiari, ni lazima umuitike. Ndivyo alivyolazimisha Mtume Muhammad. Ukiwaalika watu kufuturu watakuja, na ni wajibu wao waje. Miongoni mwa uliowaalika wamo baadhi yao ambao nyumbani kwao wameacha hawana chochote. Umemwalika mtu nyumbani kwako, kuna aina mbalimbali za futari, ziko aina nyingi za futari, zingine hajawahi kuona toka azaliwe. Subhanallah, nyumbani kwake kawaacha watoto wake hawana hata tone moja la chai, hali ngumu nyumbani. Anakuja nyumbani kwako anakuta aina mbalimbali za vitoweo. Huyu mtu hapa kwako hapa anafuturu kwa amani huyu? Na wallahi kuna mwingine atakula hawezi, kwa sababu watoto wako ni kipande cha nyama yako. Auladuka qit'atun min lahmika, wanao ni kipande cha nyama yako. Hakuna mtu wa aina hiyo anayekubali akakaa mahala anashiba anafurahi, watoto wake nyumbani wako na njaa. Kitakachotokea hapa, wakishakuwa wanakula, utakuwa unawaadhibu Waislamu wenzako maanawiyan. Kuna mtu futari ni nzuri, lakini kumbe siri yake anateseka. Futari kama hii wanangu hawana kitu, utawaita kwa kheri, kumbe kheri ile unawapa mateso baadhi yao. Na hali zetu tunajuana. Hili linakuwa ni bora, sio bora zaidi kwa sura hii ya kwanza. Kuna watu wamejaliwa roho ngumu, kasawatul qulubi. Wako watu wana roho ngumu sana. Mwenyezi Mungu atukinge na roho ngumu za namna hiyo. Anaalikwa nyumbani kwake, kaacha dhiki, hakuko vizuri, anakula akashiba, akirudi nyumbani anakwenda sifia wanawe. Wanangu, leo nimealikwa mahala, leo nimeshuhudia mambo ya ajabu huko, nimekula mandazi na vitumbua vina ndevu, nimefanya kadha. Watoto wake hawakula kitu. Kuna watu wa roho ngumu za kiasi kama hicho, na roho ngumu kama hizo, Mtume Muhammad amesema watu hawa hawatakuwa pamoja naye siku ya Kiyama. Lazima huruma yako ianzie nyumbani. Kwa hiyo ukiwaita watu, ili ni bora, si bora zaidi.
Miongoni mwa uliowaita utawapa chakula pamoja na kuwaadhibu. Sasa na Waislamu hawafai kuadhibiana. La pili, miongoni mwa kuwa hili sio bora zaidi, kuna shaubu min ria, kuna aina fulani pia ya ria kwenye kuitana. Walmaasumu man asamahu Allah, anaweza mtu kuwaita watu nyumbani, badala ya kulipwa thawabu akapata dhambi. Ile lengo la kwamba waje watu wafuturu kwangu, halafu waseme leo tumefutari sana fulani bwana, ndo lengo la mfutari likiwa hilo, lengo likiwa usifiwe kwa kiasi kikubwa cha kufutarisha ulichokifanya, ile inaitwa ria. Na ria mtu halipwi. Ukifanya jambo kwa ria, Mwenyezi Mungu hakulipi. Ukiwaita nyumbani, kuna hatari ya kutokea jambo hilo. Na sura ya tatu ya kuonyesha sio jambo bora zaidi, ndugu Waislamu, ukiita watu 20 nyumbani kwako, kwa mfano, nawapa mfano kwenye hotuba hii, umeandaa futari ya watu 20 kwa shilingi 200,000. Watakuja watu 20 kufutari, futari ya gharama ya 200,000. Lakini hawa watu 20 hawa 200,000 ungezigawa mara tano, ingepatikana 40,000. 40,000 ukawaita watu si 20, ukaita watu 10, ukawapa kila mmoja 40,000. Na tija yake ni kwamba huyu mtu ataenda kufuturu yeye na watoto wake, wengine wana watu wanawalea. Utakuwa kwa kumpa huyu sio mtu mmoja, umefutarisha jamii nzima ya nyumbani. Ukimwita yeye anafuturu peke yake, lakini ukimpa hicho kiasi akaenda nyumbani, umefuturisha mpaka wajukuu zake. Sasa bora zaidi ni lipi? Bora kufuturisha mtu mmoja au bora kufuturisha watu wengi nyumbani? Kwa hivyo hapa kuna bora na bora zaidi. Kama mtapenda, endeleeni na bora, waiteni watu majumbani kwenu wafuturu, maana sio dhambi, pia ni kheri. Mkitaka bora zaidi, wapeni hicho kiasi cha kufuturu watu wawe huru, wende wakafuturu majumbani kwao. Mimi nimeshuhudia kuna mtu kaalikwa kufuturu maskini, vyakula vyote vilivyotayarishwa pale vyote hatumii, daktari kamzuia. Kuna watu baadhi ya vyakula hamli. Sasa ulowaalika pale, kuna watu vyakula vako pia hawali. Unaonaje ungempa hicho kiasi cha pesa, angeenda kutayarisha chakula kinacholingana na afya yake. Hili ndiyo bora zaidi. Waislamu wenzangu, ingieni kwenye Ramadhani na vitu viwili, mapenzi pamoja na huruma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر، خصوصا منهم ذي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وصاحب المحراب الذي كان وفق حكمه حكم الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى تالي الكتاب جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ربنا أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، وأنت حافظها وناصرها على من عاداها. اللهم نحن ضعفاء فقونا، ونحن الفقراء فأغننا. اللهم نحن الفقراء فأغننا، ونحن الضعفاء فقونا. يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وسر بنا في غير مزار، واكتبنا من جملة الأبرار. لا تعذبنا ربنا غدا بالنار، يا كريم يا عزيز يا غفار. فارزقنا ربنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.